Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wa makanisa ya matawi, watazamaji wa GCN na watoto wa Mungu ambao mnafuata ibada hii kwa mtandao na kwa TV.
Dear brothers and sisters in the Lord, all saints from the branch churches and the local sanctuaries, the GCN viewers and all children of God who attended the worship online. This is Genesis Lecture 25.
Ni somo la 25 kwenye kitabu cha Mwanzo, na kabla nianze mahubiri ya leo, hebu niwape maelezo ya ziada kuhusu ulimwengu wa roho waovu au roho wachafu.
Before I start today, I will give you a supplementary explanation about the world of the evil spirits.
악한 영의 세계에 대해서 보충 설명.
Let me tell you more about messengers of hell among the evil spirits.
Hebu niwaelezee zaidi kuhusu wajumbe wa jehanamu kati ya roho waovu.
악한 영의 세계 중에 지옥사자에
Have you
Ushaisikia kuhusu mjumbe
드리겠습니다.
heard of the messenger of hell?
wa jehanamu?
지옥사자 많이 들어보셨죠? 사람이 이렇게
You've heard
Ushasikia
죽음이 임박하면
wakati mwingine kuhusu mjumbe wa jehanamu?
sometimes about the messenger of hell. When a person is about to die, there's a messenger of hell who came to take the soul.
Mtu akifa, kuna mjumbe wa jehanamu ambaye anakuja kuchukua nafsi yake.
In other words, there's a messenger of hell who comes to take away those who do not believe and those who do not live according to the word of God.
Na maanisha mjumbe wa jehanamu anakuja kuchukua nafsi ya yule ambaye hakuamini, ama kama aliamini lakini hakuishi kwa neno la Mungu.
You've always heard of this.
Mshasikia hiyo mara mingi.
뭐 이런 거에 보면 뭐 지옥사자들이
They are also common characters in horror movies.
Na pia kwenye filamu za kutisha, horror movies, ni kawaida kupatana na wahusika kama hawa wajumbe wa jehanamu.
악한 영의 세계의 머리는
Na kiongozi wa ulimwengu huu ni Lucifer, na chini yake kuna vikundi.
The head in the world is Lucifer, and there are groups
타락한
Kikundi kimoja ni malaika walioasi na kikundi kingine ni makerubi walioasi.
underneath her. One is a group of fallen angels, and the other is fallen cherubim.
역할에 따라
Kulingana na jukumu lao, malaika aliyeasi anaweza kuwa ibilisi ama anaweza kuwa mjumbe wa jehanamu.
Depending on a role, fallen angels became either a devil or messenger of hell.
Na wengi wa makerubi walioasi ni watumishi wa majoka, na wengine wao wanakuwa wajumbe wa jehanamu kwenye kuzimu ya chini.
Most of the fallen cherubims works as a servant of a dragon, but some of them became messengers of hell in the lower grave.
이제 성경에도 보면 악한 영의
The fallen cherubims are servants of the dragons, and that they are written in the Bible.
Makerubi walioasi ni watumishi wa majoka na wameandikwa kwenye Biblia.
지옥사자도 되었습니다. 아래등부에서 지옥사자가 되어 있습니다. 따라서 지옥사자 중에는
Kwa hivyo wajumbe wa jehanamu mwanzoni walikuwa aidha malaika walioasi ama makerubi walioasi.
Therefore, the messengers of the hell were originally either fallen angels or fallen cherubim.
지옥사자들
Some messengers of hell that were originally fallen angels play a role of the death angel that take unsaved souls down to the lower grave.
Wengine wa wajumbe wa jehanamu mwanzoni walikuwa malaika walioasi, wanatumika kama malaika wa vifo, wanachukua nafsi kuwapeleka kwenye kuzimu ya chini baada ya kufa, nafsi ambayo hawajaokolewa.
And the rest usually do the work of the administrative jobs in the lower grave.
Na wengine waliobakia wanatekeleza kazi ya kutawala na kusimamia shughuli mbalimbali kwenye kuzimu ya chini.
On the other hand, the messenger of hell that were originally fallen cherubim give a punishment to the soul who came to the lower grave.
Upande mwingine, wajumbe wa jehanamu ambao walikuwa makerubi walioasi, wao kazi yao ni kuadhibu nafsi ambao wamewasili kwenye kuzimu ya chini.
아래등부는 형벌의
Na
The lower grave
경계가
kuzimu ya chini kuna ngazi nne kulingana na uzito wa dhambi.
has a four levels according to the gravity of the punishment. In the first level of the lower grave, there are punishment of the inanimate objects such as a heavy stones or burning sand.
Kwenye ngazi ya kwanza ya kuzimu ya chini kuna adhabu kwa kutumia vitu visivyo na uhai kama vile mawe mazito ama mchanga unaowaka moto.
아래등부 2단계
You already learned this through the Sermon of Hell.
Mshasoma hii kupitia mahubiri yangu kuhusu jehanamu. Kwenye ngazi ya pili ya kuzimu ya chini, adhabu
In the second level of the lower grave, the punishment are done by the living things such as
그리고
zinatumika kwa kutumia viumbe hai kama wadudu na wanyama, na kwenye ngazi ya tatu na ya nne adhabu ni kupitia wajumbe wa jehanamu wenyewe.
an insect or animals. And the third and the fourth levels of a lower grave, the punishments are inflicted by the messengers of hell.
아래등부 3, 4단계
This messenger of hell that work in the third and the fourth level of the lower grave are the fallen cherubim.
Wajumbe hao wa jehanamu wanafanya kazi kwenye ngazi ya tatu na ngazi ya nne ya kuzimu ya chini. Hao ndio makerubi walioasi.
I already explained in the Hell Sermon series that the messengers of hell, which inflict the punishment, have a look of a hideous animal such as a beast.
Na nishaelezea kwenye mahubiri kuhusu jehanamu ya kwamba wajumbe wa jehanamu wanaleta adhabu na mtazamo wao ni kama mnyama mbaya, kama nguruwe.
The messengers of hell that have the look of the animals were not fallen angels but fallen cherubim.
Na wajumbe wa jehanamu ambao wako na mtazamo wa wanyama si malaika walioasi, ni makerubi walioasi.
천사가 사람의 형상과
Na kama vile tu malaika wanafanana na binadamu kwa mtazamo, malaika walioasi pia ni weusi na wanatisha kwa mtazamo.
Just as the angels resemble the human beings, the fallen angels also have the overall dark and gloomy appearance of the humans. However, they change it to have so hideous and horrifying look.
Hata hivyo, walibadilika kuwa na mtazamo mbaya huu na wakutisha, si kama mwanzoni walipokuwa malaika.
These fallen angels, the messenger of hell, mainly manage the first or second stage of the lower hell and the second souls who have fallen into the lower hells
Malaika hao walioasi na wajumbe wa jehanamu wanasimamia sana sana ngazi ya kwanza na ya pili ya kuzimu ya chini, na wanatuma nafsi ambao wameanguka pale kwenye sehemu
보내는 등의 업무
to an appropriate place according to the
inayofaa kulingana na uzito wa dhambi zao.
형상을 하고 직접
severity of their sin.
Kwa hivyo
형벌을 가하는 지옥사자들이
Therefore, the hell lions,
jehanamu kuna
타락한 그룹입니다.
hell
wajumbe wa jehanamu kama mfano wa simba ama mfano wa wanyama wakali.
messenger who take the form of the beast and torture the souls are fallen cherubim.
Kazi yao ni kutesa watu.
By the way, I told you earlier that the most of the fallen cherubims became the servant of the dragons, and I explained their works in a Genesis lecture 20.
Na by the way, niliwaambia mapema ya kwamba makerubi walioasi wanafanyika watumishi wa majoka, na nikaelezea kwenye somo la 20.
영의 사자들로
Na nikawaambia kwamba kuna hali nyingine ya kwamba mtu anapata ugonjwa kutokana na kazi ya watumishi wa majoka ambao ni makerubi walioasi.
I also told you that there's a case that people get disease due to the work of the servant of the dragons, which were the originally fallen cherubim.
치료를 위해 기도할 때
When we prayed for the sick man and see with the spiritual eyes,
Wakati tunaombea mtu mgonjwa, unaweza ona kwa macho ya kiroho ya kwamba kuna
쥐떼나
chances are that group of mice or animals with the look of a pig go out of the body of the man.
uwezekano kwamba kundi la panya ama wanyama wanatoka ndani ya mwili wake unapomwombea.
영은 그의
In
Na zaidi ya
사자들을
addition,
hiyo,
통해서
dragons instigate evil spirits through the hand of their servants to commit terrible crimes.
majoka wanashawishi watu waovu kupitia mkono wa watumishi wao, ndio kwamba watu watekeleze uhalifu mbaya wa kutisha.
예를 들어 인신매매나
There are brutal crimes that do human trafficking or murdering that man should never do.
Na kuna wahalifu wakatili ambao wanafanya uuzaji wa binadamu au sehemu za binadamu na uuaji mbaya ambao binadamu hafai kufanya.
In case of a man with such a brutal mind of behaviors, he is instigated by the servant of dragons, the originally fallen cherubim.
Na binadamu ambaye kuna fikra na tabia ya ukatili kama hii anakuwa ameshawishiwa na watumishi wa majoka ambao ni makerubi walioasi.
사자들 중에서도
In addition, the outcomes of evil can vary depending on which animals looks the servant of dragons have.
Na zaidi ya hiyo, matokeo ya uovu inalingana kulingana na mtazamo wa mnyama ni mnyama aina gani.
This is because each animal has a different characteristics such as ferocity, cunning,
Ni kwa sababu kila mnyama kuna tabia tofauti, kama ni ukali, hila, uchafu, ubaya wa kuchukiza na hata uasherati.
ugliness, and
이게 짐승에 따라
Ndio maana ubaya pia na uovu unakuwa tofauti kulingana na ni mnyama mgani anafanya kazi ndani ya mtu, uovu wao ni tofauti.
promiscuity. Depending on animals, their evil nature varies, and the birds also have a
영의 세계에
Na hata kama ni ndege, ndege pia wako na ukatili kama vile wakali bila huruma.
malignant such a viciousness. God the Father has explained in the great detail about the world of evil spirits.
Mungu Baba ametuelezea kwa undani sana kuhusu ulimwengu wa roho wachafu, na itakusaidia sana kama utaelewa kuhusu wajumbe wa jehanamu kwenye ulimwengu wa roho wachafu kama vile nimeelezea.
It will be helpful if you can understand the messengers of hell in the world of evil spirits, such as I explained here.
창조
In the last lecture, I explained about the first of the creation when God surrounded the fleshly space with a light when He commanded, "Let there be light."
Kwenye kipindi kilichopita nilielezea kuhusu siku ya kwanza ya uumbaji, wakati Mungu alifunika nafasi hii ya kimwili kwa nuru, alipoamrisha kwa kusema iwe nuru. Na nuru hii ilikuwa ni nuru asili ya uumbaji.
This light was the original light of the creation. The spiritual space was added to the physical space surrounded by the original light of the creation, and the flow of the spiritual time was applied.
Nafasi ya kiroho iliongezwa kwenye nafasi ya kimwili iliyofunikwa kwa nuru asili ya uumbaji, na kisha mtiririko wa wakati wa kiroho ukatumika. Na sheria na kanuni zote zikawekwa ambazo zingetumika baadaye kwa kila kitu ambacho kingeumbwa baadaye.
And orders and the principles were established, which would be applied to everything that would be created in the future.
피조물에 깃들되
In addition, the power and the divine nature of God was put into every creator.
Na zaidi ya hiyo, nguvu na uungu wa Mungu uliwekwa ndani ya kila kiumbe, yani kwa viumbe vyote.
Whether or not you acknowledge this power and the divine nature of God decided whether you believe in the
So kutambua ama kutotambua nguvu hizi na uungu huu wa Mungu ndio itaamua kama unaamini uumbaji wa Mungu ama unaamini mageuzi, evolutionism.
creationism or evolutionism.
신성을 깨닫고
Lakini kwa sababu sisi tumetambua na kukubali nguvu hizi na uungu huu wa Mungu katika viumbe vyote, tunaweza amini ya kwamba Mungu muumba yupo.
Since we realize and acknowledge this power and the divine nature of God in the creation, we can believe that God the Creator exists. If you examine all things with a good heart and a good conscience, you can feel that God the Creator exists.
Na kama utachunguza kila kitu kwa moyo mzuri na kwa dhamiri nzuri, utaweza kuhisi Mungu muumba yupo.
진화론자들은
Upande mwingine, wana mageuzi, evolutionist, hawatambui ukuu na uungu wa Mungu, ndio maana wanajaribu kuelewa kila kitu kwa mawazo na maarifa ya binadamu.
On the other hand, evolutionists do not rely the power and the divinity of God, so they try to understand everything through the human thought and the knowledge.
Hata hivyo, kama vile wanasayansi wanazidi kusoma kwa undani, wanapatana na mwisho fulani ambayo hawawezi kuelezea.
However, as scientists study deeper and deeper, they encounter a certain limit where they have no explanation.
예를 들어 지구의 탄생에 대해서
In the world of the science, for example, there's no proven evidence that will clearly explain the birth of Earth.
Katika dunia ya sayansi kwa mfano, hakuna ushahidi unaothibitisha kwa usafi kuhusu kuzaliwa kwa nchi au dunia.
There's only
있을 뿐이죠.
Ambayo wako nayo ni dhana tu ya kudhania tu.
hypothesis.
가설이란 어떤 사실을
Dhana hapa ni maoni ya muda yaliyotolewa ili kuchunguza na kupima matokeo yake ya kiakili au ya kisayansi.
Hypothesis tentative assumptions made in order to draw out and test its local or hierarchical
참이 될 수는 없는 거예요.
Kwa hivyo si ya kweli,
consequences.
소위 가설,
ni dhana tu, kudhania.
That's not be true.
Kwa hivyo mambo yanayotokana na dhana hizi hubadilika muda unapozidi kupita.
So things based on these hypotheses always change over time.
또 연구하게 되고 하면
As time goes by and they research again, the theory is always changing because it's not correct and another theories comes out.
Na muda unapozidi kupita, wanafanya utafiti tena, na dhana waliokuwa nayo mwanzoni inabadilika kwa sababu si ya kweli, wanapata dhana mpya tena.
위해서는
In order to make a hypothesis a certain truth, evidence should be derived through the observations or experiments.
Ndio kwamba wafanye dhana fulani iwe ya kweli, thibitisho lazima ipatikane kupitia uchunguzi na majaribio, experiment.
창조주 하나님,
Na hivi ndivyo na sisi pia sisi kanisani tunaonyesha Mungu yupo, ni mwenye nguvu zote, na thibitisho hapa kanisani ni mingi.
This is how we show that God is omnipotent, and there's a lot of evidence here. This church is testifying that the Bible is true through the wonders and the signs.
Kanisa hili linashuhudia kwamba Biblia ni kweli kupitia miujiza na ishara.
그 많은 것들까지 동원해서 성경이 참임을 입증하고 있지 않습니까?
Amen. Kwa mfano,
단물도 마찬가지고요.
We prove the Bible is true.
tunathibitisha Biblia ni ya kweli, si ni kweli?
One sweet water proves the biblical incident in which the bitter water of the Mara turns into the sweet water by Moses.
Kwa mfano, maji matamu ya Mwani yanaonyesha tu tukio la kibibilia. Maji Matungu ya
우리는
What happened to the Moses was once, but what happens in this church will continue until the Lord comes.
Mara yalibadilika kupitia maombi ya Musa. Ambacho Musa alifanya ni mara moja, lakini kwetu sisi itaendelea mpaka Bwana atakaporudi.
How many diseases are being cured in this church?
Magonjwa mangapi yanaponywa hapa kanisani?
It's happening more in the large scales than the cases mentioned in the Bible.
Inafanyika kwa kiwango kikubwa zaidi ya vile imetajwa hata kwenye Biblia.
그런데 수많은 과학자들이
Hata hivyo,
However, even though the
hata kama wanasayansi wengi wanazidi kusoma ulimwengu huu wote na dunia hii kwa muda mrefu, lakini hakuna ukweli kuhusiana na kuzaliwa kwa nchi hii ambayo wako nayo ni dhana tu ya kudhania.
numerous scientists have continuously studied the universe and the earth for a long time, there's no truth about the birth of the earth, only hypothesis. However, the Bible clearly records the truth about the birth of the earth.
Lakini Biblia nayo imenakili ukweli kuhusu kuzaliwa kwa nchi. Na imeandikwa kwenye Mwanzo 1:1 ambayo inasema, na hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
That is Genesis chapter 1:1, which reads, in the beginning, God created the heavens and the earth.
로마서에도 보면
Kwenye kitabu cha Warumi inasema ya kwamba ukitazama dunia nzima, ulimwengu wote na kila kitu, utaweza kutambua ukuu na uungu wa Mungu na nguvu za Mungu ziko ndani ya kila kitu.
In the book of the Romans, it said that when we look at the entire universe, all things, we know that God's divinity and the power reside within them.
할 수가 없다고
On the day of the judgment, no one will say, I didn't believe in God because I didn't know it.
Katika siku ya hukumu hakuna mtu atasema mimi sikuamini Mungu juu sikujua kumhusu. Hakuna mtu atasema hivyo.
If even doctors open their minds a little and acknowledge the Creator, they will recognize that this cannot be a coincidence because they knew how elaborate and precise the human body is.
Hata madaktari wakafungua akili zao hata kidogo tu na watambue kuna muumba, wataweza kutambua ya kwamba mambo yao yote si ya kibahati tu, kwa sababu kwa hakika na kwa usahihi wanajua kuhusu mwili wa binadamu. Kwa hivyo wataamini kuhusu Mungu muumba.
저절로 된다는 얘기예요.
We can see that all of this was created with God's wisdom and the dedicated hands and the design.
Tunaweza ona ya kwamba haya yote yaliumbwa kwa hekima za Mungu na kwa mkono wake na mpangilio wake mororo, lakini wanasayansi na madaktari lazima wafungue akili zao wajue hiyo.
But neither scientists nor the doctors are keeping their minds open.
하나님이 계셔서 역사했다는 걸 알 수 있는데도 마음의 문을 열지 않고 한단 말이에요. 그리고 어떻게 동일하게 안구도 사람은 사람 나름대로
Na
How could you
짐승은
sasa mimi nauliza,
the structure of the face is the same from
aje sura zetu zinafanana?
곱층대로
people to beast like birds, fish,
Kuanzia kwa binadamu, ndege, wanyama,
even to
보고.
hata kwa wadudu.
insects? They all have only two eyes, not three eyes.
Aje macho ni mawili, si matatu.
무수히 많이 있습니다.
Je, kuna thibitisho ingine ambayo itathibitisha neno la Mungu ni kweli mbali na hiyo?
Is there any evidence that proves that the word is true? Yes, there is. Indeed, there are countless evidence.
Kuna thibitisho mingi mingi kabisa.
역사가 오늘날도
This is evidence that God in the beginning created the heaven and the earth.
Ni thibitisho kwamba Mungu hapo mwanzoni yeye ndio aliumba mbingu na nchi.
The work of the creation that science or medical technology can explain is taking place even today.
Na kazi za uumbaji ambazo sayansi haiwezi kuelezea zinazidi kutendeka hata wa leo.
For example, there were members whose legs were not equal in the length.
Kwa mfano, kuna washirika ambao miguu yao unapata moja ni fupi sentimita 5 ama 7 kuliko ingine, lakini wakipokea maombi ya mtumishi wa Mungu aliyehakikishiwa nguvu za Mungu, mguu wao unarefuka.
One is 5 to 7 centimeters longer than the other. However, as they received the prayer of the God's servant, who is guaranteed by the God's power, the length instantly. A lot of things like happen in this church.
Na mambo mengi zaidi ya hiyo yametendeka hapa kanisani.
Usually, the shorter one grew longer and the length becomes equal.
Na mara mingi ile fupi ndio inakuwa ndefu na kisha zinatoshana.
크게 보이면 좋지 않아요? 창조주 하나님께서
Kuna watu wanatamani kuwa warefu.
People think it would be better if they are taller.
베푸신 증거가 오늘날도
So the evidence that the God the Creator did the works of the creation with his divine power is clearly seen like this even today.
Kwa hivyo thibitisho ya kwamba Mungu muumba alifanya kazi za uumbaji kwa nguvu zake za uungu inaonekana kwa wazi hivi hata wa leo.
따라서
This church has so many evidence that are showing that the God did the works of the creation.
Kanisa hili liko na ushahidi mwingi ya kuonyesha kwamba ni Mungu ndiye alifanya kazi za uumbaji. Kwa hivyo ni ukweli ya kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi, ni ukweli.
Therefore, it's the truth that God created the heavens and the earth. Even with a scientific logic like this, it's true that God created the heavens and the earth.
Hata kwa akili za kisayansi bado inaonyesha tu ni kweli Mungu ndiye aliziumba mbingu na nchi.
성도님들이 되시기를
I certainly hope that all of you will revere the God the Creator with all the more perfect faith.
Na mimi natumai ya kwamba kila mmoja ataheshimu huyu Mungu muumba kwa imani timilifu zaidi.
In this lecture, I will focus mainly on the Genesis chapter 1, 4 to 5.
Katika somo la leo, hebu nizingatie sana sana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Inasema, Mungu akatenga nuru na giza, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
It reads, God separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called the night, and there was evening and there was morning one day.
이 말씀은 육적인
Hebu nielezee maana ya mstari huu kimwili kwanza, maana yake kimwili.
Let me explain the physical or fleshly meaning first. As God said, let there be light.
Vile Mungu alisema iwe nuru, nuru asili ya uumbaji ikafunika nchi.
The original light of the creation surrounded the earth.
이렇게 빛이 지구를
Na kipindi ambapo nuru ilifunika nchi, Mungu akaita mchana.
God called this a period when the light surrounds the earth as the day.
그리고 빛을 거두신
Na kipindi ambacho nuru ile iliondolewa, Mungu akaita usiku.
And the period that when the light was withdrawn, God called the night.
창조하시기 이전에
This was before the creation of the sun and moon.
Hiyo ilikuwa ni kabla ya uumbaji wa jua na mwezi, kabla.
When God said that let there be light, He also established the order and the principles for the operation of the earth, and the alternation of the day and the night is one of them.
Wakati Mungu alisema iwe nuru, pia alikuwa ameweka utaratibu na kanuni za kuendesha ama kutenda kazi zote duniani, na mojawapo ya kanuni hizo ni kule kubadilika kwa usiku na mchana.
Even from the first day, when there's no sun, moon, or stars, there was a separation between day and night on the earth.
Na hata kuanzia siku ya kwanza kukuwa na jua, nyota na mwezi, lakini bado kulikuwa na utenganisho kati ya
자전을
Did the earth
usiku na mchana.
안 했을까요?
rotate back then or not?
Nauliza, wakati huo nchi ilijizungusha ama haikujizungusha?
지금은 해가 뜨면 낮이 되고
Leo hii jua
Today, as sun rises, it becomes a day,
해가 지면 밤이
ikichomoza ni mchana, jua likitua ni usiku.
and the sunset, it becomes a night. To be
자전을
Kwa usahihi ni kusema nchi inapojizungusha, sehemu ambayo inaangaliana na jua ni mchana, na ambayo haiangaliani na jua ni usiku.
precise, as the earth rotates, and the side that the face of the sun is day, and the side that does not see the sun is night.
그런데 첫째
Inafaa kwa hivyo. Lakini siku ya kwanza jua haikutenganisha usiku na mchana.
However, the first day, it was not the sun that separated the day from the night. Depending on whether God surrounded the earth with the light or not, it was either day or night.
Ilikuwa inalingana na Mungu amefunika nchi kwa nuru ama hajafunika, ndio itaamua ni usiku ama ni mchana. Kwa hivyo kuanzia siku ya kwanza ya uumbaji hadi siku ya tatu nchi haikuhitaji kujizungusha.
Therefore, from the first day till the third day, the earth didn't need to rotate.
하나님께서
Ndugu zangu wapendwa, sentensi ambayo inasema Mungu akatenga nuru na giza iko na maana nzito sana ya kiroho na ya maana sana.
Dear brother and sister, the sentence God separate the light from the darkness contains a very important spiritual meaning.
하나님께 속한
Ni kumaanisha Mungu aligawanyisha na akatenganisha ufalme wa nuru ambayo ni ya Mungu kutoka kwa ufalme wa giza ambayo ni ya Lucifer.
It means God divided and separated the domain of the light that belongs to God from the darkness that belongs to the Lucifer.
하나님께서는 첫째
As it was the first night, God released Lucifer and the evil spirits that Lucifer would banish from the abyss.
Na kwa sababu ilikuwa ni usiku wa kwanza, Mungu aliachilia Lucifer na roho wachafu ambao Lucifer angetawala kutoka kwenye shimo la chini zaidi, mwisho wa jehanamu.
영적으로 악한
Night spiritually symbolizes a world where evil spirits rule.
Usiku hapa kiroho inamaanisha ulimwengu ambao roho wachafu wanatawala. Na hata kimwili, kidunia, tabia za giza ambazo ziko ndani ya moyo wa binadamu huchochewa na kuamushwa zaidi na roho wachafu wakati wa usiku.
Even in a physical sense, the attributes of the darkness that are kept in the heart of the man are aroused by the evil spirits better at night.
그래서 범죄율도
Na ndio maana uhalifu mwingi unatendeka usiku kulinganisha na mchana.
Therefore, various crimes take place more at night than during the day.
각종 범죄도 낮보다는 밤에
Kwa kumbukumbu, kati ya matokeo ya uchunguzi wa uhalifu mwaka wa
일어나는 것을 알 수가
For instance, among the 2007 crime analysis stats announced by the Supreme Prosecutor's Office, the crime
2007 yaliyotangazwa na ofisi kuu ya mwendesha mashtaka, kiwango cha uhalifu kulinganisha na vipindi vya muda ni kama ifuatavyo.
9.2%,
rate by the time period is as follows.
Inasema kuanzia saa 10 ya asubuhi mpaka saa 6 ya mchana uhalifu ni asilimia 9.2, na saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni uhalifu ni asilimia 21.2, na saa 12 jioni mpaka asubuhi ya siku inayofuata ya saa 10 ni asilimia 47.9.
From 4 a.m. to 12 p.m., it was 9.2%. From 12 p.m. to 6 p.m., it was 21.2%. And from 6 p.m. to 4 a.m. the next day, it was 47 to 9%. The crime rate during the nighttime is by far the highest.
Kwa hivyo unaweza ona kiwango cha uhalifu usiku ni ya juu sana.
I have another interesting study.
Na niko na utafiti mwingine wa kuvutia inaitwa Blue Street Lights Effect, athari ya taa za barabarani za bluu.
It's called the Blue Street Effect. In 2000s, Glasgow, Scotland is a UK, installed a blue street light in the center for better appearance.
Mwaka wa 2000 Glasgow, mji wa Glasgow, Scotland yule Uingereza, waliweka taa za barabara za bluu, na baada ya kuweka zile taa kiwango cha uhalifu kilipungua kwa ukubwa sana.
After the installation, the crime rate was significantly reduced. A subsequent report said the crimes were reduced by the 10,000 year.
Na ripoti iliyofuata ni kwamba uhalifu ulipungua kwa 10,000.
In 2009, the Japan installed this blue street light first in Nara.
Mwaka wa 2005 Japan wakaamua kuweka taa hizo hizo kwenye mji wao wa Nara, na wakati taa ziliwekwa, uhalifu ambao ulikuwa unafanyika mara kwa mara kiwango chake kilishuka mpaka 0%.
As the street lights were changed where crimes were happening frequently, the crime rate was 0%. After that, the 39 more cities instantly followed this installed the blue street lights.
Na ikafuata ya kwamba miji mingine 39 wakaweka taa hizo kwenye barabara zao.
Then many other cities such as Shima, Hiroshima, and Shizuoka also adapted this blue street light.
Miji kama Shimane, Hiroshima, Shizuoka zikaweka taa hizo kwenye barabara zao, taa za buluu.
가로등을 푸른색
Na kwenye wilaya ya Gangnam, Seoul, Korea Kusini wakaweka taa hizo pia Novemba 2008.
In Gangnam Street of the Seoul, Korea also installed the blue street lights in some neighbors in the November 2008. Psychology professor Sang Min Hwang at the Yonsei University said the blue color emits its light wide and far.
Profesa wa saikolojia Sang Min Hwang wa Yonsei University alisema rangi ya buluu inaweza kufika mbali na kwa upana, na kisaikolojia rangi hii inafanya watu kuwa tulivu sana.
Psychologically, it has an effect of making people calm down and steady. Of course, others say they need more research to prove whether the decreased rate of crime is solely result from the blue street light effect.
Lakini wanasema wanahitaji utafiti zaidi wadhibitishe kama hiyo ndio ilikuwa sababu ya uhalifu kupungua. Lakini nimeitaja tu dhana hii kwa sababu kwa namna fulani inaingiana na kusudi la Mungu katika uumbaji.
However, I just explained this hypothesis because it seems to coincide with the creation device of God made the color of a sky blue.
Kwa nini Mungu akaweka anga kuwa buluu?
지구에는 낮과 밤이 있듯이 인간 경작을 위해서
Just as there are day and the night in the earth, there are beings that belongs to God, who is light, and evil spirits that belongs to darkness.
Kama vile tu kuna usiku na mchana duniani, kuna viumbe ambao ni wa Mungu ambaye ni nuru, na kuna roho wachafu ambao ni wa giza.
아무리
Na by the way, hata giza iwe nzito kiasi gani, bora tu nuru itangaza, giza itatoweka.
By the way, no matter how dark the darkness is, once a light shines, it withdraws. The darkness can never defeat the light.
Giza kamwe haiwezi kushinda nuru.
어둠의 세계를
Na hata kama roho wachafu ako na mamlaka ya kutawala ulimwengu wa giza, ni Mungu ambaye ni nuru ndiye aliwaruhusu.
Even if the evil spirits have authority to manage the world of the darkness, it's God, the light, who allowed it to them.
결국 어둠의
Na ndio maana roho wachafu wanaweza furahia mamlaka yao kwa mipaka tu ambayo Mungu aliwakubalia katika haki.
As a result, evil spirits can enjoy their authority only within the inside of a boundary that God permitted in justice.
그리고 인간 경작이 끝나면
Na ukuzaji wa binadamu ukiisha, roho wachafu watafungwa tena kwenye shimo la chini kule jehanamu.
Once the human cultivation is completed, the evil spirits will be confined in the abyss again. On the other hand, what about the heaven, where the souls will live forever after human cultivation?
Upande mwingine, je, mbinguni ambapo nafsi wataishi milele baada ya ukuzaji wa binadamu kutakaa aje?
Revelation chapter 22:5 says that as there will no longer be any night, and they will not have need of the light of the lamp, nor the light of the sun, because the Lord
Ufunuo 22 mstari wa 5 inasema, wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru.
비치심이라 했지요.
God will illumine them.
천국에는 어두움인커녕
Kule mbinguni hakuna usiku ambayo ni giza, ni mchana tu, nuru.
In heaven, there's no night, which is darkness, but also day, which is light. However, on the earth, the stage of the human cultivation, day and night have the same ratios of 1 to 1.
Lakini huku duniani kwenye jukwaa la ukuzaji wa binadamu, ukaangalia usiku na mchana kwa vipimo vinatoshana.
Of course, the length of the day and the night is different depending on the seasons.
Ukaangalia urefu wa usiku, urefu wa mchana inaweza kuwa tofauti kulingana na misimu.
In North Hemisphere, day is longest and the night is the shortest, and the summer solstice around June 21st.
Katika sehemu za kaskazini za dunia, mchana inakuwa ndefu kuliko usiku.
낮이가 지나면
After the summer solstice, day gets shorter and shorter, but night becomes longer and longer.
Wakati unapata dunia imejipinda, inaangalia jua kwa wingi, na wakati imejipinda pande zingine
그러다가 12월
Then around the December 22nd, the winter solstice day is the shortest, but night becomes longest.
inakuwa ingine tofauti. Karibu Disemba tarehe 22 hivi, kwa mtazamo wa dunia ikijipinda iwe mbali na jua, unapata mchana ni mfupi
이처럼 육적으로도 낮과 밤의
Likewise, also in a physical sense, the length of the days and the night is equal, not
kuliko usiku. Kwa hivyo ukaangalia
얼마나
partial.
ni kusema
궁의롭게
This fact shows how precisely, according to the justice, God is cultivating the souls.
usiku na mchana inatoshana bado. Kulingana na haki, Mungu anakuza binadamu kwa haki.
Just as the ratio between day and night is equal, God allowed the evil spirits to compete with God under the same conditions.
Kama vile tu urefu wa usiku na mchana inatoshana, Mungu alikubali roho wachafu washindane na Mungu kwa hali iliyosawazishwa.
You should understand well spiritually why the evil spirits work not only during the night but also during the day.
Lazima uelewe hii vizuri kiroho. Kwa nini? Roho wachafu wanafanya kazi si usiku pekee, lakini pia mchana wanafanya kazi. Lakini nikisema urefu wa usiku na mchana unatoshana, sisemi urefu wa kimwili wa usiku na mchana, na maanisha urefu wa kiroho.
However, when I say the ratio between the day and night is equal, I'm not referring to the physical length of the day and night, but spiritual length of them. If you calculate the physical time of the day and night, it's ultimately the same.
Ukapima na upige hesabu ya masaa ya usiku na mchana zinatoshana.
제 이해하시면
If you, it's right?
Niko sawa? Kama niko sawa sema amen.
Please say amen if you understand it.
시간 계산해봐요.
If you calculated the night time for a year and calculated the number of the daylight hour for 1 year, their result will be the same.
Ukapiga hesabu ya masaa usiku kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya mwaka zinatoshana.
악한
Physical length of the day and the night is the same, and the condition for evil spirits to compete with God for human cultivations are the same.
Kwa hivyo urefu wa usiku na mchana kimwili inatoshana, ni kumaanisha hali zote za roho wachafu kushindana na Mungu zimesawazishwa.
It means that God allowed them to compete under the same conditions.
Kumaanisha Mungu aliwaruhusu washindane na yeye kwa hali ambayo imesawazishwa.
God is the creator and He is the master of all things, but He never made the condition of a human cultivation horrible to Himself.
Lakini Mungu ni muumba, Bwana wa vyote, lakini hakuweka kila kitu ipendelee pande yake. Hapana.
Only then will the human cultivation be fair to compete to evil spirits.
Pale tu ndipo haki itatimizwa katika ukuzaji wa binadamu na kwa usawa.
만드신 것입니다.
Just the day and the night is equal in the physical sense, God made the conditions equal, which are the never partial.
Kama vile tu usiku na mchana inatoshana kimwili kidunia, Mungu akafanya hali zote ziwe sawa, kusiwe na upendeleo upande mmoja.
Therefore, Lucifer and the evil spirits can never say they competed with God under the unfair conditions.
Ndio maana Lucifer na roho wachafu hawawezi kunungunika na kusema ya kwamba Mungu alijipendelea.
In the book of Job, when Satan accused Job, God accepted it and proceeded fairly.
Kwenye kitabu cha Ayubu, wakati shetani alishtaki Ayubu, Mungu alikubali tu na kila kitu kiendelea kwa haki. Mungu hakusaidia Ayubu ama kumlinda.
God did not help Job or protect him. Dear brothers and sisters, God separated day from the night precisely like this.
Mungu alitenganisha usiku na mchana vile nimewaelezea.
You should understand from this that the day and night can never coexist
Lazima uelewe ya kwamba usiku na mchana haiwezi kamwe kukaa pamoja. Hata katika mtazamo wa kiroho haiwezekani.
each other, even in a spiritual sense.
Wakorintho wa pili 6:14, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
2 Corinthians chapter 6:14, for what partnership have a righteousness and the lawlessness?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
What fellowship has a light with darkness?
Nuru na giza kamwe haiwezi kuwa na uwiano.
Light and darkness cannot make a harmony, and the righteousness and the lawlessness cannot coexist.
Haki na uasi haiwezi kaa pamoja. Ukweli haiwezi kaa pamoja na yasiyo ya kweli.
Truth cannot coexist with the untruth, neither can goodness exist together with evil.
Wema haiwezi kaa pamoja na uovu. Lazima itatenganishwa. Kwa mtazamo wa kiroho, nuru inamaanisha tabia zote ambazo ni za Mungu ambaye ni nuru yenyewe.
In a spiritual sense, light refers to all attribute that belongs to God, who is light itself.
Kwa mfano, ukweli, wema, upendo ni tabia hizo za nuru.
For example, true goodness and the loves are such a attribute, and the contrary darkness in spiritual sense means all attribute that belongs to evil spirits.
Kinyume na hiyo giza, kwa mtazamo wa kiroho ni tabia zote ambazo ni za roho wachafu. Mungu anakubali binadamu ajichagulie nuru au giza kwa hiari yake.
God allowed the man to choose either light or darkness in his free will.
Bwana amesema kwenye Yohana 3:20-21, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Lord said in John chapter 3, 20 and 21, "For everyone who does evil hates the light and does not come to the light for the fear that his deeds will be exposed. But he who practices the truth comes to the light, so that his deed may be manifested as having been wrought in God."
Mungu wetu, Bwana wetu alifanya tu mema peke yake, kama kuhimiza maskini, kuwapa tumaini la mbinguni, kuponya wagonjwa, kuondoa mapepo kutoka kwa nafsi za watu, kuwafunza kuhusu Mungu Baba.
Our God, our Lord, did good things such as encouraging the poor, giving them hope of heaven, healing the sick, and getting the demons from the souls and teaching them Father God.
Lakini kuna wataalamu wa sheria za Mungu na sheria za Musa, kama vile wakuhani wa juu sana, waandishi wa Torati na Mafarisayo, walikuwa na hamu ya kumuua Bwana, na hatimaye wakamuua Bwana, na si Bwana pekee, hata wanafunzi wake na manabii.
However, those who were experts of the God's law, Moses' law, such as a high priest and the scribes and the Pharisees, were eager to kill the Lord. They eventually killed the Lord, and not only the Lord, but also his disciples and the prophets.
Kwa sababu mfalme Sauli alikuwa muovu, na yeye pia alijaribu sana kuua nabii mkuu Samueli.
Because King Saul was evil, he also tried to kill the great prophet Samuel.
Kwa hivyo ni kawaida binadamu ambaye ako na uovu ndani ya moyo wake atatembea njia ya giza, lakini binadamu ambaye ako na wema ndani ya moyo wake atatokezea katika nuru, atatembea ndani ya nuru na atadumu ndani ya nuru.
It's so natural that a man who has evil in his heart walks the way of the darkness.
진리를 쫓는 자는 빛으로 오나니 이는 그 행위가 하나님 안에서 행한 것임을 나타내려 함이라 하시니라 했지요. 사람의 마음에 악이 있으면 빛이 아닌
Ni kawaida.
It's so natural that the man who has evil in his heart walks the way of the darkness, but a man who has a goodness comes first towards the light.
Aliye na uovu moyoni atatembea kwa giza, aliye na wema atatembea kwa nuru. Hiyo ni kawaida. Hata hivyo, roho wachafu wanatawala watu kuwahimiza watembee kwenye njia ya giza, na wanatumia chochote ambacho si cha kweli, ambacho ni cha dunia, ndio washawishi watu watende dhambi.
However, the evil spirits control people, encouraging them to walk the way of the darkness. They made the usage of the all things of the truth that belongs to the world, that tempt people to commit sin.
Lakini ukiwa mtu ambaye unapenda Mungu, lazima ukatae kabisa udanganyifu huu wa dunia na utafute tu kweli na uingie ndani ya nuru.
However, if you're a person who loves God, you must resolutely resent the deception and pursue the truth and go out to the light.
Na tena ubaki ndani ya nuru, usije ukaingia kwa giza.
And you should stay in the light, not in the darkness.
Hebu nielezee, nikisema kubaki ndani ya nuru inamaanisha nini?
Let me tell you more about how to stay in the light in the greater detail.
Ndani ya Biblia utapata amri ambazo zinasema fanya hivi, usifanye hivi, tunza ama tupilia mbali.
In the Bible, you can find the do's, don'ts, keeps, and the cast off.
Ndio kwamba utunze neno hili la Mungu na uishi kwalo, hiyo ndio kuondoa giza na kubaki ndani ya nuru.
To keep this word and live by the word is to take off the darkness and to stay in the light.
Nikasema kwa wazi, kuna mengi tumekatazwa ndani ya Biblia.
To be more specific, there are many don'ts in the Bible.
Usichukie, usiseme uongo, usiwe na wivu, usiwe na chuki, usitamani vya mwenzako.
Don't hate, don't lie, don't envy, don't be jealousy, don't covet with what belongs to the others.
Kuna mengi ambayo tumehimizwa tusifanye.
There are so many things that encourage us not to do, such as don't gossip.
Usisengenye. Lakini
If you
ukafanya ambacho umeambiwa usifanye, hiyo ni kukaa ndani ya giza.
do what you are told not to do, then you are staying in the dark.
Uko ndani ya giza.
You are in the darkness when you do things like commit adultery, which is the Bible forbids.
Wakati unafanya mambo kama uasherati ambayo Biblia inakataza, uko ndani ya giza. Upande mwingine, kama hautafanya vile umeambiwa usifanye, basi unakaa ndani ya nuru.
On the other hand, if you don't do as you are told not to do, then you are staying in the light.
Nikaongezea, Biblia inasema cha kutoa, cha kutupilia mbali.
In addition, the Bible tells you what to cast off.
Achana na kila aina ya uovu, ondoa dhambi, ondoa hasira, achana na ulafi na tamaa.
Abstain from every form of the evil, cast off the sin, forsake a hot temper, cast off a greed.
Kuna mengi ambayo tumeambiwa tusifanye.
There are so many what not to do.
Na kama hautatupa ambacho umeambiwa utupe, basi ni kama unasema utakaa ndani ya giza.
If you don't cast off what you are told to cast off, then you are staying in the darkness.
Lakini ukatupa ambacho umeambiwa utupe, ni kumaanisha unakaa ndani ya nuru.
But if you cast off what you are told to get rid of, you are staying in the light.
Biblia inatuambia pia cha kufanya na cha kutunza.
The Bible also tells you do something and keep something.
Pendaneni, mtumikiane, furahi kila wakati, omba bila kukoma, shukuru katika hali zote, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, tunza siku ya Bwana, uitakase Sabato.
Love each other, serve others, rejoice always, pray without ceasing, give thanks to in all circumstances, be faithful, keep the Lord's Day holy. To keep these words and live by them is to so stay in the light.
Kuishi kwa maneno haya na kuyatunza ndio kuishi ndani ya nuru.
규례를 지키라. 바로 이런 말씀대로 행하고 지키는 것, 이러한 모든 것이 빛에 거하는 것입니다. 하나님 말씀대로 순종만 하면
Kufanya ambacho Mungu anataka ufanye ni kizuri sana, ni vizuri sana, na hata mwenyewe utafeel ni vizuri.
Doing what God tells you to do is so good. How good is really?
Ukatii tu neno la Mungu utafurahi sana sana.
If you just obey the God's word, you will be very happy and good.
여러분 육신의 생각 품어안고 정말 빛 가운데 해봐요. 이명들 요즘에 얼마나 왜 이렇게 많은지
Jaribu tu mutende katika nuru bila mawazo ya kimwili, utaona tu shida zako zote zitapotea, hata shida za kiakili.
Just to try to do in the light without fleshly thought. Your problem around you will be gone, such as a suffering from the tinnitus.
Anyway, nasema fanya ambacho Mungu anataka ufanye, hiyo ndio kukaa ndani ya nuru.
Anyway, just to do what God tells you to do is a way to stay in the light.
Upande mwingine, Kama hautafanya ambacho umeambiwa ufanye, na kama hautatunza ambacho umeambiwa utunze, hiyo ni kama kukaa na kutulia ndani ya giza.
On the other hand, if you don't do what you are told to do, and if you don't keep what you are told to keep, you are staying in the darkness.
Waefeso 5:8 inasema, kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, nendeni kama watoto wa nuru.
Ephesians chapter 5:8, for you were formerly darkness, but now you are light in the Lord. Walk as the children of light.
Mulikuwa giza kabla mpatane na Yesu Kristo, mumkubali na kupokea Roho Mtakatifu.
You were in the darkness before accepting the Jesus Christ and receiving the Holy Spirit. It meant you were children of Satan and its servants.
Inamaanisha mulikuwa watoto wa shetani na watumishi wake. Lakini sasa uko mtoto wa nuru, kwa hivyo tenda kama mtoto wa Mungu.
Now you are the children of light, so you should do like a children of God.
Lazima uwe mtakatifu pasipo asili yoyote ya dhambi ndani yako.
You should be holy without any evil nature within you.
Ondoa kila aina ya uovu.
You should get rid of any form of evil.
Ni rahisi, fanya tu ambacho umeambiwa ufanye, epukana na ambacho umeambiwa usifanye.
You need to just do what to do and avoid what not to do.
Rahisi. Mshakuwa mkifanya hivyo?
You've already been doing it?
Kama umekuwa ukifanya hivyo, basi haufai kusema sijapokea majibu hata kama nimefanya ambacho ameniamrisha.
Then none of you say, I didn't receive the answer from God, even I did what He commanded.
Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu ambaye ni nuru, lazima tutembee ndani ya nuru.
Since we are the children of God who is the light, we should walk in the light.
Haijalishi unaenda church kwa bidii aje, bora tu utunze neno la Mungu, tambua ya kwamba hiyo pekee imetosha kusema uko ndani ya giza.
No matter how diligently you go to church, unless you didn't keep the word of God, you should realize that you belong to the darkness.
Na watu ambao ni wa giza, adui ibilisi na shetani watakutawala, kwa sababu adui na ibilisi na shetani wako na mamlaka juu ya giza.
When people belong to the darkness, the enemy devil and Satan that control people because they have authority over darkness. The enemy devil and the Satan can incite and control the heart and the mind of people who belongs to the darkness.
Adui ibilisi na shetani wanaweza shawishi na kutawala mioyo ya watu ambao ni wa giza, na wanaweza kusababisha hao watu watende dhambi na kisha wapitie majaribio na dhiki na mateso na majanga, iwe ni kama malipo ya dhambi zao.
They can cause the problem people to commit sin and then undergo trials, affliction, or disasters as a retribution for their sin.
Na wanafanya watu waanguke katika giza zaidi, ndio nafsi zao ziwe mbali sana na Mungu.
They make people fall down into the deeper darkness so that the soul keep far away from God.
Lengo lao la mwisho ni kuangusha watu waachane na wokovu waende jehanamu.
Final goal is to let people fall from the receiving salvation and go to hell.
Inawezekana kwa sababu adui ibilisi na shetani wako na mamlaka ya kutawala gizani.
It's possible because the enemy devil and Satan have authority to rule of the darkness, just as a Roman.
Kama vile tu Warumi 6:25 inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Imesema mshahara wa dhambi ni mauti.
And forever death refers to the going to the hell.
Hapa mauti ni kwenda jehanamu.
However, the enemy devil and Satan cannot touch those who always stay in the light.
Lakini adui ibilisi na shetani hawezi gusa wale ambao kila wakati wako ndani ya nuru. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18, tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
1 John chapter 5:18, that we know that no one who is born of God sins, but he who was born of God to keep him, and the evil one does not touch him.
Ukasema umezaliwa na Mungu, basi hauwezi kamwe kutenda dhambi.
If you say you were born of God, you can never sin.
Mungu hulinda wale ambao wanakaa ndani ya nuru, kwa sababu Mungu ako na mamlaka ndani ya nuru.
God protected those who stay in the light because God has authority over the light.
Kwenye Biblia Mungu alilinda Danieli ambaye alitupwa kwenye tundu la simba, na akalinda marafiki watatu wa Danieli ambao alitupwa kwenye tanuru iwakayo moto.
In the Bible, God protected Daniel, who was thrown into the lion's den, and the Daniel's three friends who were thrown into the furnace.
Vifo vyao vilikuwa katika mapenzi ya Mungu.
Their death.
Hatuwezi sema kwa nini Mungu hakuwalinda wakafa, si angewalinda wasikufe? Hapana.
In the Bible, God protected Daniel, who was thrown into the lion's den, and Daniel's three friends who were thrown into the furnace.
Kwenye Biblia Mungu alilinda Danieli ambaye alitupwa kwenye tundu la simba na marafiki zake watatu. Kuna mtu ambaye anasema na sasa si Petro, Paulo na Stefano hawakulindwa, si walikufa, hawakulindwa?
But is there anyone who would say that Peter, Apostle Paul, and Stephen were not protected and died?
Vifo vyao vilikuwa katika mapenzi ya Mungu.
Their death is God's will.
Ilikuwa ni baraka, baraka ya kufa kifo kitakatifu, baraka kubwa kwao.
It's a blessing, blessing of a martyrdom for them. They accepted the martyrdom.
Walikubali kufa kifo kitakatifu na walifurahia kwamba wataenda mbinguni wakifa, na hawakuogopa kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
They were happy that they would go to the heaven when they died, and they were not afraid because it was for the glory of the Lord.
Watu ambao wako na imani hawaogopi kifo.
People with a faith do not fear death.
Zawadi ya kuuawa kifo kitakatifu ni kubwa sana.
The reward for being a many life that is much greater.
새 서열도 그만큼 높게 들어가는 거죠. 축복인 거죠. 지킴 못 받은 게 아니라 아버지가 때가 돼서 데려가시는 거예요. 자, 그들은 다니엘 세 친구도 지켜주셔. 그들은 아무런 죄가 없었기 때문에 머리카락 하나 상하지 않게
Back then, when the Daniels and his friends are protected, since they didn't commit any sin, not even their hair was hindered.
Na vile vile Danieli na marafiki zake watatu ni vile vile, kwa sababu hawakutenda dhambi yoyote, hata nywele zao hazikuteketea, walilindwa kikamilifu.
They could be perfectly protected.
Washirika wa Manmin pia tunashuhudia mambo kama haya.
Many members also experience similar things.
Kwa mfano, hata watu ambao magari yao yamepondeka kwenye ajali, washirika wa Manmin pale ndani hawaumii hata kidogo.
For example, even though their car was wrecked in a car accident, many members inside a car were not hurt at all.
Unless ni yule ambaye hajatunza siku ya Sabato, hajatoa fungu la kumi na ametenda dhambi ya mauti, lakini bado wakafanya hata makosa, lakini anatii maneno haya yote, watalindwa.
Unless those who keep the Lord's Day holy and give a proper title commit a sin that leads them to death. Even if they make a mistake, they are corrected in an accident. The keep the Lord's Day holy and to keep proper title, tithe shows that they live in the light to their sin.
Kutunza na kutakasa siku ya Sabato na kutoa fungu la kumi kamili inaonyesha kwamba unaishi ndani ya nuru. Ndio maana giza haiwezi fanya kazi kwako.
That's why darkness cannot work.
Badala yake Mungu atakufunika kwa nuru ambayo itakulinda na itakuweka salama.
It's rather than that God surrounded them with the light and protects them. The God keeps them safe.
다 위로부터 빛들의 아버지께로서 내려오나니 그는 변함도 없으시고
Yakobo 1:17, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
James chapter 1:17 says that every good thing given and every perfect gift is from above, coming down from the Father of light, within whom there is no variation or shifting shadow.
Na huku upande mwingine adui Ibilisi na Shetani wanaweza leta majaribio na dhiki kwa wale ambao wanatenda dhambi, lakini upande mwingine Mungu hupeana zawadi na vipawa vingi kwa wale ambao wanatembea ndani ya nuru.
While as the devil and the Satan can bring the trial and the tribulations, so those who commit sin, God can give a various good gifts and gift to those who walk in the light.
Lakini baraka kubwa zaidi ya baraka zote ni nafsi yako kufanikiwa.
However, the best blessing of the blessing is to be a prosperous soul.
Kwa hivyo Mungu hulinda watoto wake na kuboresha nafsi zao, na hivyo basi wanabarikiwa zaidi.
Therefore, God protecting His children and the better their soul to get prosperous, the most they get blessed.
Ndugu zangu wapendwa, tunapodumu katika nuru, hivyo ndivyo tunaweza pokea baraka na tunaweza lindwa pia.
When we dwell in the light, we can receive a blessing like this, and we can also be protected.
Sasa ni gani utachagua?
Now, which one would you like to choose, light or darkness?
Utachagua nuru ama giza? Ukiwa na hekima, hakika hakika utachagua nuru na utatembea kwalo.
If you are wise enough, you will surely choose the light and walk towards it.
By the way, kuna sababu ingine kwa nini wale ambao wanapenda Mungu na inabidi wachague nuru.
By the way, there's another reason why those who love God should choose the light and why they cannot but choose the light.
Inabidi wachague nuru. Kwa nini? Kwa sababu ni pale tu utakapotembea ndani ya nuru ndipo utakuwa na ushirika na Mungu.
That is only when we walk in the light can we have fellowship with God.
Kwa hivyo, kwa wale ambao wanapenda Mungu kwa undani wa mioyo yao, ushirika wao na Mungu ni kama uzima kwao.
So for those who love God from the depth of their hearts, the fellowship with God like their life.
Na je, wale ambao wanapendana sana tu duniani, huwa wanataka wakae pamoja, at least kama hizi patana na mwenzake asikie hata sauti yake.
What about those who are deeply in love with each other in the world? They always want to stay together unless they want to hear the other's voice when they cannot see each other.
Kwa wale ambao wanapenda Mungu zaidi, ni furaha yao kubwa wakiwa na ushirika na Mungu.
For those who truly love the God, they is happiest when they have a fellowship with God.
Watu ambao wako na uhusiano wa kila siku na Mungu hawana haja ya wasiwasi wa chochote, hata nini kifanyike.
People who have a daily relationship with God do not need to worry no matter what happens to them.
Hakuna wasiwasi utainuka ndani ya mioyo yao.
No worries arise their minds.
Na hata kama ni mwanabiashara akiwa na ushirika na Mungu, hatakuwa na wasiwasi wa biashara kwa njia yoyote.
If a businessman has a fellowship with God, he has no worries about the business. God, given that, he says something impossible becomes possible and things turn out better.
Yeye anajua kisichowezekana kitawezekana na mambo yatakuwa bora zaidi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza 6-7, tukisema ya kwamba tunashirikiana naye huku tukienenda katika giza, tunasema uongo wala hatuifanyi iliyo kweli.
The First John chapter 1, 6, 7 says that if we said we fellowship with him and yet walk in the darkness, we lie and do not participate in the truth.
Bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
But if we walk in the light as himself is in the light, we fellowship with another, and the blood of Jesus, his Son, cleanses us from all sin.
Je, mnaamini Mungu?
Do you believe in God and love Him?
Mnapenda Mungu?
Then you cannot help but do what
Basi hautajizuia, utafanya ambacho nakwambia ufanye.
God tell you to do.
Hautashindwa kukataa kutenda dhambi tena.
You can't resist committing sin anymore.
Huwezi kuvumilia kukaa ndani ya giza.
You can't bear to stay in the darkness.
Kwa hivyo kutenda uovu na kisha unasema unaamini Mungu, hiyo ni kusema we ni muongo.
Therefore, doing evil and saying that you believe in God to turn out that you're a liar.
Yote ambayo unasema ni uongo kama hutatii neno la Mungu kwa matendo.
All you say is lying when you don't practice the word of God. It's a very local statement.
Na hiyo ni usemi wa kweli ambayo unasema. Ni kumaanisha unapoishi kulingana na neno la Mungu na nuru, damu thamana ya Bwana itakusafisha dhambi zako zote.
This means that when you live in according to the word and the light, the precious blood of our Lord cleanses us of all our sins.
우리를 모든 죄에서 깨끗하게 하실 것이 있습니다. 당연하지 않습니까? 우리가 말씀대로 사니까, 빛 가운데 사니까 우리 주님의 보혈의 피가 우리 모든 죄를 깨끗하게 씻어주신다 이 말입니다.
So when we walk in the light, the blood of our Lord just cleanses us.
Kwa hivyo tukatembea ndani ya nuru, damu ya Bwana wetu itatusafisha dhambi zetu.
Since those who truly love God, who is know this fact, they cannot even turn their eyes toward the darkness.
Na kwa sababu wale wanapenda Mungu kwa kweli kweli, wanajua ukweli huo, hawawezi kutupa hata macho yao ndani ya giza.
They never darkness, not to mention that which might commit the deeds of darkness or choose the darkness over light.
Hawawezi giza, hawawezi. Achana hata na matendo ya giza. Giza yenyewe kuangalia hivi hawawezi. Na wahimiza mtembee katika nuru kwa utimilifu zaidi, ndio muwe na ushirika wa ndani sana na Mungu.
I urge you to walk in the light all the more perfectly so that you can have a deeper fellowship with God. Tonight, I told you about the work of God, separating day from the night on the first day of the creation, just as the ratio of the day and The night endures the same.
Nimeeleza Mungu alitenganisha usiku na mchana, siku ya kwanza ya uumbaji, Na urefu wa usiku na mchana inatoshana vile vile.
God has given equal conditions to evil spirits in the history of human competition.
Kuna usawa wa hali katika mashindano kati ya Mungu na roho chafu. Na Mungu amepeana mamlaka kwa roho chafu watawale giza, na upande mwingine Mungu atawale nuru.
God gave authority to the evil spirits to supersede the darkness, just as God supervised the light.
Na siku ya kwanza ya uumbaji ilipoisha, aliwapa makao yao kwenye siku ya pili.
Once the first day of the creation was over, he did it as the second day began.
Na kwenye kipindi kijacho nitawaelezea makao ya roho wachafu na nini kilitendeka siku hiyo ya pili ya uumbaji.
In the next lecture, I will tell you where the dwelling place for evil spirits is and what happened the second day of creation.
Kwa sasa ungekuwa unalala vizuri kwenye kitanda chako nyumbani, lakini badala yake umekuja unahudhuria ibada ya mkesha.
You could have been comfortably sleeping during this time, but instead you are attending this service. I believe that most of you are doing it by your free will.
Naamini ya kwamba wengi wenyu mnafanya hivyo si kwa kulazimishwa. Umekuja ukifuata nuru, ukiwa na tamanio la nuru na ukweli.
You came here following the light since you long for spirit, truth, and light.
Natumai ya kwamba mtabakia kuchagua nuru badala ya giza na mudumu katika nuru.
I do hope you will always continue to choose light over darkness and make your stay in the light.
Na naomba baraka ya mbinguni ambayo Mungu ameandalia watoto wa nuru imiminike maishani mwako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
May the blessing of heaven that God has prepared for the children of light overflow in your life in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.